Huge leaps.
Msafara wa Sambaza Furaha na Safaricom unaingia siku ya nne katika eneo la Magharibi na Nyanza kwa ushirikiano na kampuni ya Royal Media Services. Msafara huo utapitia maeneo ya Ahero, Katito, Sondu, Chabera hadi huko Oyugis. Kwa mengi zaidi tunaungana na mwandishi wetu Ben Kirui atupashe kwa sasa mko wapi na msafara huo wa Sambaza Furaha.
Naam, asante sana Babu studioni. Sasa hivi tuko katika eneo la Sondu, katika eneo bunge la Nyakach anakotoka mwenzetu Trevor Ombija, na watu wamefurahi kweli kweli. Watu wamejitokeza kuweza kuwalaki wana Safaricom pamoja na Royal Media Services ambao wanashirikiana kuweza kusambaza furaha hii katika maeneo ya Nyanza, na nikisema kwamba watu wamefurahi kweli kweli, wale ambao wanaelewa kwamba watu wamefurahi kweli kweli ni wawakilishi wa Safaricom, na Gunila yuko hapa nami. Nataka ukaribia hapa uniambie we mwenyewe umeshuhudia jinsi ambavyo watu wamepokea furaha. Nataka uniambie we mwenyewe umeona watu wametabasamu sana kutokana na zile zawadi ambazo umeweza kuwapatia. Niambie kwa mtazamo wako.
Okay. Nimefurahi sana. My Kiswahili is bad, but it's been amazing, amazing, amazing to be able to celebrate with our customers, to see the joy on their faces, to see people saying, "Oh, I've won a goat." In fact, today I met a mama who knelt, praying and saying, "Mungu ameniletea, Mungu ameniletea." So it's been amazing, amazing, amazing.
Na pia ukiona umati ambao tumekuwa tukishuhudia katika kila kituo ambacho tunasimama ni umati mkubwa sana ambao watu wamekuwa wakitutazama, watu wamekuwa wakijitokeza, wanataka kupokea hizi zawadi na kusherehekea nanyi miaka 24. Unawaambia nini?
Nawashukuru, naambia wa customers wetu, asante, asante, asante. Without them, we cannot be celebrating 24 years. It is because of them that we can stand today and celebrate. And they have come out in numbers. Yesterday, Bondo was full, full of customers. Wherever we went, customers were waiting for us. Wherever we went, customers were waiting for us. And today, I want to remind the young people, S-Hook, all the young people to go to Muliro Gardens. We have 3 cars, gaming challenge, 3 cars to be won. Please do not miss. Hiyo ni ya ma-Gen Z. Safaricom is taking care of Gen Zs as well. Gaming challenge, 3 cars to be won, Muliro Gardens. Mukuje huko.
Na bila shaka umesikia kwamba hakuna kubaguliwa, wamama kwa wazee, vijana, watoto, kila mtu ni mshindi. Cha msingi tu ni kwamba unajitokeza kwenye vituo kadhaa ambavyo Safaricom wametangaza kwamba watakuwa wanasimama kwa ushirikiano na Radio Citizen, kwa ushirikiano na vituo vyote vya kutoka maeneo haya kama vile Ramogi. Na nikisema ni ushirikiano kati ya Royal Media Services, tuko na watangazaji hodari, tuko na kila coaches mwenyewe ambaye ameongoza kikosi kizima na amehakikisha kwamba kila mtu ameweza kutumbuiza jinsi inavyofaa. Coaches, niambie imekuwaje? Mumetumbuiza kweli kweli?
Kwa hakika tuseme kwamba hii roadshow imefana sana. Yaani asubuhi na mapema watu washajitokeza kwa barabara, mapokezi makubwa, watu wameacha biashara yao, hata wengine wangeulizwa tungekaa hapo mpaka siku nzima. Sisi tunashukuru sana mashabiki wetu, mashabiki wa Ramogi, mashabiki wa Citizen TV wamejitokeza pakubwa. Kando na zawadi, ni furaha yao kutangamana na sisi. Unajua radio wanatusikia tu, so inakuwa ni fahari yao wakati wanatuona, wanapata burudani, wanapata zawadi, na sisi ni hakika ni kwamba kama Radio Citizen, kama Royal Media tutazidi kuboresha vipindi vyetu ili kuwafaa zaidi.
Zungumzia pia ule ushirikiano kati yenu na Safaricom. Naona mnatangamana vizuri sana na mnaweza kufanikisha shughuli nzima.
Wajua Safaricom mwenyewe pia anasherehekea miaka 24. Hata sisi tuko hapo hapo rika moja tu. Kwa hivyo huu ushirikiano kando na kuleta zawadi na Krismasi inakuja mapema, inaonyesha kwamba ushirikiano kama huu ni ushirikiano ambao unahitajika hata zaidi ili kuwezesha kwamba mashabiki wetu na wateja wa Safaricom wote wanatuzwa.
Naam, asante sana Vincent Atea, huyo coaches mwenyewe, jinsi ambavyo tunamfahamu hapa. Kwa hivyo tunaendelea tu sasa hivi tutafika katika maeneo mengine ya Nyanza na nitaweza tu kurudisha usukani kwako Babu, ndio tuweze pia nasi tuweze kupokea raha na furaha kupitia kwa msafara huu wa Sambaza Furaha na Safaricom. Kwako Babu.
Asante sana Kirui kutoka upande wa huko Nyakach, kaunti ya Kisumu namba 42. Kwingineko, wafanyabiashara katika sekta ya uuzaji vyuma vikuukuu wamependekeza kubadilishwa kwa sheria ya mwaka 2015 wanayodai.